Huyu nabii amenitapeli mimi. Kama kweli ni nabii wa Yesu kweli anafuata neno, hangeweza kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo mimi nasadiki ni kweli huyu ni tapeli. Kwa kweli kabisa bwana, baada ya huyu kuona nabii ameniuguza, mbona ameniombea na mguu naenda vizuri, nilimpa milioni 15. Nikasema hivi, bwana, milioni 5 hii nakupa bure tu, utumia basi, kwa sababu sio nilikuwa wakufa. Sasa nimepona, chukua milioni 5, chukua. Ila hii milioni 10 utanipa kidogo kidogo. Lakini utafute angalau kanyumba uwe unakaa pale, isiwe tuna kila siku tunatoa hela mfukoni, ni uwe na kanyumba kako. Kawa ndio hivyo. Sasa nifikiri ile nyumba aliyekuwa anakaa pale kanisani, nifikia kwa kumbe alikodi. Ndio hivyo bwana.
Kwa hiyo ulimpa kama zawadi.
Milioni 5. Ila 10 nisema bwana, hii unanitafuta kidogo kidogo. Lakini unamtafuta kidogo kidogo, hii ni 10 utafute kauwanja kadogo uwe na nyumba yako. Tusiwe tunatoa kanisani si malipo nini, si mna kodi ya nyumba si. Ilikuwa ndio hivyo.
Kwa hiyo hii milioni 10 ambayo ulimpa kuwekee,
Alikuwa analisha kidogo kidogo.
ulimkopesha.
Saa arejeshi.
Tuelezee hapo, hii milioni 10 iliendaje kwake?
Nilimpa na ile milioni 15.
Mimi nilichotaka kujua, hii milioni 10 ilikuwa ni mkopo yeye kuwazima au ili mpaka inatoka kwako ilikuwa ni kwa
Kwa maana kwamba ulimkopesha.
Aliazima.
aliazima na akiahidi kwamba atairudisha baada ya muda gani?
Kweli ilikuwa kidogo kidogo kama milioni 2 akipata arudishe. Mimi ni muamini kwa sababu alikuwa ni nabii wa kanisa hili. Mimi ni muamini bwana. Ndio hivyo bwana. Kwa jumla yote ndio ikawa 34.
Polisi sasa wanasemaje baada ya hicho sasa ambacho mlipofikia hatua hiyo? Nini neno la mwisho la jeshi la polisi?
Mwisho kwa kweli walisema kama wewe umekubali umechukua hela yote 34 ya mzee huyu, tunaomba basi urudishe angalau nusu, nyingine utalipa kidogo kidogo. Yeye akawa ni kama napika chenga chenga. Basi ni chenga chenga bana, vipi mna urudisha? Mimi labda nitafute milioni 1. Akasema si nataka nusu. Mbona tupa shida? Milioni 1 Samia.
Ndio nani?
Nakusikiliza baba.
Kubwa mimi mpaka ninakupigia nilikuwa ni kutaka kujua tu upande wako swala ambalo analilalamikia huyu mstaafu lina ukweli kiasi gani.
Ndio. Ni jambo gani ambalo amelalamikia?
Anasema kwamba kuna fedha ambazo zilikuwa kwenye akaunti yake, lakini kutokana na baadhi ya mambo mkashirikiana na wewe kununua nyumba, lakini mwisho wa siku nyumba ikashindwa kununuliwa na fedha kwako ikaonekana imeshatumika.
Okay, sawa. Mimi kwa upande wangu sijawahi kupokea pesa ya mtu. Labda yeye unaweza kukaa naye chini ukamuuliza hiyo pesa alimpa nani, na mimi atakueleza vizuri zaidi. Lakini kwa upande wangu mimi kama mimi sijawahi kubeba pesa ya mtu.
Lakini huyu unamfahamu vizuri huyu mwalimu.
Anaitwa mzee nani?
Anaitwa Mwalimu Daniel Lazaro.
Daniel.
Daniel Lazaro.
Daniel Damian.
Daniel Lazaro.
Daniel, mbona mjua Daniel? Daniel Sento mbona mjua?
Anasema yeye alikuwa ni muumini wako kanisani kwa siku kadhaa.
Inawezekana baada ya kumuona, kwa sababu alikuwa ni muumini wangu, naweza nikamjua kuliko kuwa naongea kwenye simu hapo simuone.
Lakini wewe huna tuhuma hizo.
Mimi mtu ambaye namjua ambaye ni muumini wangu, nilikuwa namuona kama muumini wangu, alikuwa anakuja kanisani, mwishoni akasema kwamba amenipa pesa. Anaitwa Damian, sio Daniel kama unavyosema wewe. Mimi ndo nalijua, lakini tofauti na hapo si chochote. Lakini sio kwamba alinipa pesa, mimi hajanipa pesa, labda muulize vizuri hiyo pesa alimpa nani. Kama ndio huyo Damian, basi naamini ya kwamba ni swala ambalo anajipeka katika uongozi, na naamini ya kwamba na sisi tunategemea viongozi wetu wa nchi.
Sasa huyu muumini ambaye pengine alikuwa muumini wako kanisani, yeye anadai kwamba kuna fedha ambazo mlikubaliana kwamba kwa ajili ya ununuzi wa nyumba, na anasema baada ya kushindikana, baada ya kufanikiwa wewe kumwombea na akapona, kwa sababu anasumbuliwa, alikuwa anasumbuliwa, Sema alikupa kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya asante. Sijui kama una kumbukumbu zozote kuhusu mtu wa aina hii.
Hapana, mimi silijui hilo.
Na huna kesi yoyote ambayo labda ulienda kukaa polisi kwa ajili ya tuhuma kama hizo? Maanake yeye anasema kwamba ulikaa polisi kwa wastani wa wiki moja baada ya yeye kuripoti juu ya jambo hilo. Kwa hivyo hauna muumini ambaye ulifanya naye biashara yoyote ya kutaka kumnunulia nyumba hapo Makambako, na anasema kwamba yeye ulienda kwenye nyumba yake ukamwambia ahame kwa sababu pale kwenye nyumba kuna mambo ya kishetani kwa maana ya mapepo. Kwa hivyo ulimshawishi kwamba aende Makambako ili umnunulie nyumba nyingine, aache nyumba ya huku Mji Mwema Njombe.
Hapana, mimi silijui kwa kweli hilo swala, silijui kabisa.
Huko Makambako sehemu gani na kanisa lako linaitwaje?
Kwa kwanza pia siwezi kujieleza sana kwa sababu siwajui, afu mimi sijawahi kuwaona na namba nyingine kwenye simu yangu.
Iko tuhuma ambayo imeelekezwa kwako, ndio maana tunataka kujua kwamba kuna ukweli kiasi gani na kwa namna gani pengine wewe ulishirikiana na huyu mzee kwa ajili ya kumnunulia hiyo nyumba, na tunataka kujua umefikia wapi kwenye manunuzi ya nyumba hiyo. Maanake anasema hela zote ziliingizwa pia kwenye akaunti yako.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba nyie mngepata nafasi ya kuongea naye vizuri, labda angewaeleza pesa alimpa nani.
Tumeshazungumza naye na ndio maana ametupa haya maelezo.
Ndio. Mimi sijui chochote juu ya swala hilo.
Na huyo Damian ambaye unamtambua bado anaabudu kwenye kanisa lako?
Ndiye ambaye namjua bado ninamuona kanisani.
Na wewe huduma yako unatolea Makambako sehemu gani, na mpaka sasa hivi pengine mmechukua hatua gani kwenye jambo hilo?
Mimi niko Makambako na bado nafanya huduma Makambako. Mimi na siwezi kujieleza sana kwako, ni vyema kama nikipata nafasi niweze kuwa nia face to face tuweze kuongea juu ya jambo hilo.
Okay. Kwa hivyo kimsingi kwa majibu yako ni kwamba haujawahi kufanya biashara ya aina hii na muumini wako.
Sijawahi.
Ninaitwa Daniel Lazaro Afumani. Nimesoma shule Tandara nikiwa kama mwalimu wa daraja ya 3B. Baada ya hapo nienda kufundisha shule ya msingi Ipanga Lupembe. Ni kweli baada ya muda kidogo nihamishwa nienda shule ya msingi Upami. Nimefundisha kufika Januari 2023 Januari. Kwa kweli nilipata ugonjwa wa stroke. Nilikuwa na chapikiwi nikaanguka tu chini. Watu waliniokota, basi nikaenda hospitali ya Kibena nikatibiwa. Baada hapo sikupata nafuu, nikaenda Ikonda nikatibiwa. Baada ya hapo kuna mtu mmoja akasema, bwana wewe kwa ugonjwa inabidi niende kwa nabii nikaombewe. Ni kweli baada ya kukaa kufikiria nikaona kwa ugonjwa nafuu niombewe. Kweli nianza kwa Damasi nitibiwa. Baada ya hapo nikaenda kwa Gift Makambako. Baada ya hapo sasa nipande gari la kwenda nyumbani hapa Wangama stendi mpya ile, nikaona nitachelewa, nikapanda kwa mlando gari la takulia. Basi napita pembeni nikaona mtu anahubiri. Anahubiri, ilikuwa saa 7 hivi. Basi niangalie kweli, nikamkuta Nabii Alfa Ibrahim anahubiri. Baada hapo nikaingia, akanihubiria. Basi nikarudi nyumbani saa 10 hivi. Ikawa saa kila Jumatano ni kama ibada naenda, Jumapili naenda nahubiri wa saa kule kwa Gift nimeacha. Basi baada ya hapo saa nasema kuna kutoa ushuhuda, nikatoa ushuhuda. Basi kumbe ule ushuhuda ni watu mbalimbali walikuwa wanatoa ushuhuda. Yeye kumbe anasikiliza kwamba huyu mwalimu ametoa ushuhuda huu, sio ile mwazo yake yeye. Basi akasema hivi, bwana, kuna nyumba kule Njombe uliotoa ushuhuda. Nikasema sawa. Ile nyumba bwana, kabla hujaingia Inabidi iombewe. Nikasema kwa sababu nabii wangu anasema ni kweli, basi aje aombee kabla sijaingia.
Hiyo nyumba ni mpya.
Ni mpya. Basi kweli kuna siku alikuja hapa, tukaenda kule akaiombea ile nyumba, basi akarudi nyumbani kwake Makambako. Kumbe nisielewe wenzangu, anachukua picha akasema, bwana, nimekaa nimelala, nimeona ile nyumba yako kama ina maruiru fulani hivi kama dudu. Sasa kama nabii ameona hivi, nifanyeje? Basi akasema, bwana, uza nyumba ile hii unwe Makambako, maana ile ina maruirui. Na mimi kwa kweli kwa akili yangu nikaona kama ina mambo kama haya niuze hii nyumba, hata kama ni hasara basi pote pale nipate Makambako. Mbona huyu nabii anasema zipo za bei rahisi? Basi kweli alipatikana mteja.
Na hiyo nyumba ulikuwa unajenga taratibu ukiwa kazini.
Ninunua milioni 25 ikawa imekamilika, ilibaki vioo tu na malumalu chini tu basi.
Ni Njombe sehemu gani?
Mji Mwema.
Okay.
Baada ya kuuza ni kweli alipatikana mteja, nikauza kwa hela ile ile milioni 25 ile ile, ingawa nitumia milioni 34. Basi nikaona pote hapa niuze hiyo, kwa sababu huku alisema zipo zinapatikana kwa milioni 12. Basi ni kweli nyumba ile niliona, na hizo pesa kweli singia kwenye akaunti ya kwangu. Basi akasema hivi, chukua bwana, kwa sababu kule Makambako tutachelewa, maana hii hela ni nyingi, kuchukua ndani itakuwa kazi, chukua hapa pa Mchombe. Kweli baada ya kuingiza yule jamaa nikachukua zile hela milioni 15 kwanza kianzio. Baada ya siku mbili tatu anachukua napata zile milioni 10 nyingine. Nikasema haya basi, kweli nikachukua. Nikaenda Makambako, bana, nyumba iko wapi? Asa hii hapa. Nikaona bana, nyumba hii ipo chini mno. Hii hapana, hela zipo kwenye gari humu. Basi tukaangalia nyumba nyingine, na nikakata nyumba nyingine nikakata. Basi ikafika usiku,
Wakati huo uko kwenye gari ya nani?
ilikuwa gari ya kwake, lakini kumbe alikuwa na kodi. Basi nikasema bwana, sawa, ni siku naweza nikavamia nini, wewe mwenzangu, hii hela weka kwenye akaunti yangu, kwa sababu mimi ni usiku. Kwa hiyo asubuhi bwana, ingiza kwenye akaunti yako, utaniambia kama nipata nyumba hiyo. Basi akasema umesema la maana. Tukafanya hivi. Basi siku tatu hivi akasema, bwana mwenzio nimefiwa, nipo Arusha. Umefiwa nani? Na shemeji. Asema mtoto na shemeji wote wamekufa, na nasafiria maiti toka Arusha mpaka Tarime Musoma huko. Basi mimi kweli niliondoka pale kwa Jumapili, nikachukua jamaa moja hivi, si ni mpale mwenye yule, tukaenda benki pale NMB pale Makambako, nikatoa kama 100,000 hivi, nikasema basi hii shukrani mwenzangu amefiwa kweli nimtumia. Basi baada ya siku tatu akarudi. Baada ya kurudi nikasema, lo, vipi yule mtu yule Njombe alisema namaliza milioni 10, vipi? Twende bana kamalizie. Basi akasema sawa bana. Kweli tuliondoka. Ile jamaa kweli pale tulimaliza, akasema bwana, nitakuwa tumuone bwana Alice wa Njombe na ofisi makao ya kata Mji Mwema ili tukamilishane. Basi tukamilishane. Ile jamaa kweli aliingiza milioni 10 zilizobaki zote kwenye akaunti ya kwangu cash. Basi baada ya kumaliza hivi, yule nabii mwenyewe akasema, Ile nyumba uliyoona milioni ni saa milioni 12, lakini tumepata ile nyingine milioni 24. Basi chukua na hizi hela ili tukamalize iwe kesi kwisha. Na mimi nikaona hapa kweli bwana, nyumba nimepata nzuri. Nikachukua ile basi tukaenda na huyo nabii. Tukafika pale, kweli nikasema bwana, nyumba hii nimeona ni nzuri, nafuu ninunue. Baada ya kununua nikasema inaonekana apatikane mwenye nyumba, isiwe kijana kama huyo. Akasema sawa. Basi mimi nampigia simu huyo jamaa nyumba alikuwa Dar es Salaam. Nikasema bwana, kwa hiyo kesho ukamishe kila kitu, mara jina na hela unazo mkamisha ni jamaa. Mimi ninapokuja iweke kwisha kila kitu. Basi akasema sasa bwana wewe pitia hapa unapiga picha, maana napokuja hapa uwe na picha passport. Ni kweli akampiga huyo mtu toka Dar es Salaam akaja. Ilikuwa kama saa 10. Sasa huyu mtu mbona hafiki, yuko wapi? Asema yupo Iringa anakuja. Sasa basi mimi namsubiri mpaka saa 11 hivi atakuwa ameingia, basi nimuone tu. Nikakaa mpaka saa 11 hiyo. Nikaona hafika. Nikasema bwana, kwa sababu hela unazo mwenyewe na ujamaa unamfahamiana naye huyu, basi utampa hizi hela na kukamilisha hivyo vitambulisho vingine, passport mpika nazo na jina unalo, kwa hiyo kila kitu mwandikishane. Akasema haya bwana, mara saa hizi na usiku nenda nyumbani, kesho uje. Kweli nikaenda pale kesho yake. Nilipofika pale nikaona jamaa anapiga kama daladala hivi. Yule jamaa ameenda ng'ombe kusalimia. Sasa mimi nikawa najiwaza, ameenda ng'ombe namna gani? Amna swala la kwake lisio muhimu. Sio mbaya basi. Asema ngoja. Kweli alikuja mwenzake mwingine mmoja. Nikasema mwenzako yuko wapi? Akasema anakuja tu, kaa subiri kwanza anakuja. Nikakaa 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 nikakuta aji. Basi yule jamaa yule naye ni mchungaji lakini nabii naye msaidizi
Yupo kwenye kanisa hilo la kwake.
la huyo nabii. Mbaya haja basi atakuwa amechelewa. Sio mbaya, nikamnunulia chakula ujamaa akala, nikasema nenda kwa mguu wewe, hapa ni jirani. Basi mimi nikaondoka. Siku inayofuata nikampiga simu. Bwana vipi kuhusu swala letu la nyumba ile? Akasema hata kila tayari. Ila sasa naona jamaa anapika chenga. Nipe akaunti yangu, yani ya mimi. Sasa nitakupa akaunti yangu tena na hela nyingi unazo mwenyewe, sasa nini tena? Sasa nimeona yule bwana haiwezekani. Nipe akaunti yangu. Ile hela nihamishe kwenye akaunti yangu ije kwako. Basi uchukue hizo hela kwenye mkono nipe mimi mwenyewe nitaingiza kwenye akaunti yangu. Akasema haya basi uje. Siku inayofuata hiyo saa 5 napiga simu hapokei. Inaita tu lakini hapokei. Napiga simu hiyo saa 5, saa 6 hapokei. Nikashtua huyu jamaa atoka mkorofi.
Wakati hayo yote yanaendelea, mlikuwa mnaendelea na ibada kwenye kanisa lake?
Nilikuwa ni kwenye ibada yake.
Okay.
Basi nikaona hapa kwa nini hapokei? Basi kuna jamaa moja senti mpya pale pembeni hivi, imeandika benki ya biashara hivi. Amekaa niulize, huyu jamaa mbona anapiga simu hapokei? Inaita lakini hapokei. Jana jioni tumeongea safi, kwa nini? Basi akasema, kwa sala hii bwana uende polisi watakusaidia. Ndio maana mimi pale pale nikaenda polisi. Basi nikaeleza tatizo langu ni nini. Wakasema bwana huyu mtu ni kama tunamfahamu. Sasa kumpata kaa kwanza hapa mpaka saa 4 hivi saa 3 ndio tutampata. Kumbe bwana wale polisi sielewi walikuwa wanaenda kuangalia anakokaa.
Kumbe kule alihama. Unaona? Basi ushirikano wa mwenyekiti na pale basi kwambia natokea Makekere. Basi ukaenda Magereko saa 2 hivi, wakamwona mwenyekiti wa kitongoji na balozi. Baada ya hapo wakaanza kuhojiwa na wale balozi na huyu polisi, ni traffic lakini ila ni polisi. Akasema sasa huyu bwana kumpata itabidi tuingie kama saa 4 hivi mchango tu wa Mwenge, maana Mwenge si Rama kama hapo. Basi wakaingia. Walipoingia yule jamaa akapiga hodi kwenye nyumba ya
Kwanza huyo polisi ulikabidhiwa na mkuu wa kituo au?
na mkuu wa kituo. Bwana. Basi ni kweli. Bwana tunaomba mchango sini nani, kumbe wanamwangalia kama yupo Alfa huyu. Basi hapo hapo yeye akanipigia simu, sio kitu gani? Kumbe mimi nimekaa na wale polisi. Asema unasikia bwana, ule mzigo uje kesho asubuhi bwana. Uko wapi? Nisema nipo nyumbani. Asema unasikia. Basi nikakata simu. Basi tulipoingia akasema kati ya watu 6 hapa, maana alikuwa balozi mwenyekiti na wengine na ndogo wake mmoja hivi ni polisi pale anapokaa. Ni nani? Nikasema ni huyu hapa. Kweli alipo niona mimi akalishtuka kidogo, akaanza kueleza ya kweli huyu mzee nilichukua hela milioni 24 na nimenunua nyumba tayari na nimemwonyesha. Basi wale askari wakamuuliza, je, zile hela ziko wapi? Akasema zipo kwenye akaunti. Akaunti iko wapi? Anasema ipo ndani. Basi yule mdogo kaingia ndani akachukua ile akaunti. Basi ile akaunti akachukua wale polisi na akavaa suruali, basi akambeba akaenda kituoni. Kufika kituoni kwenda kuuliza, walimweka ndani. Basi ndio hivyo bwana.
Na baada ya kumweka ndani na kwenye akaunti hiyo fedha milioni 24 ilikuja kupatikana.
Sasa walikuwa nangoja wameshika au polisi hao, tuseme ya polisi hao. Asubuhi wakamfungulia, bwana, sasa tunataka akaunti yako tukachukue hela hii, maana hela hii inaonekana sio yako, ya huyu mzee. Kweli yeye alisema sina hata senti 5. Mbona hela umechukua Ijumaa hii? Basi ilikuwa Ijumaa kitu kama hiyo. Umeweka wapi? Anasema si nimetumia, si nilipa madeni mengine. Basi wakasema bwana haiwezekani. Kwa hiyo utudanganya siku ile. Basi wakamweka ndani tena. Saa mimi nipo nyumbani huku nikashangaa mdogo wake si amekuwa mdhamana si taifa.
Hiyo fedha anasema aliitumia kwenye madeni yepi?
Hakusema kwa kweli. Alisema nyingine, kuna nyingine nimelipa madeni, ya madeni hakusema.
Awali tulipata taarifa kwamba fedha ambayo umetapeliwa ni milioni 34. Lakini kwenye akaunti hiyo ilikuwa ni milioni 24.
Nani?
Hiyo milioni 14, si ndio? Hiyo ilikuwa wapi na hiyo ilitoka kwako kwenda kwake kwa namna ipi?
Kwa kweli kabisa bwana, baada ya huyu kuona nabii ameniuguza mbona mniombea na mguu unaenda vizuri, nimpa milioni 15. Nikasema hivi, bwana, milioni 5 hii nakupa bure tu, utumia basi kwa sababu sio nilikuwa wakufa. Sasa nimepona, chukua milioni 5 chukua. Ila hii milioni 10 utanipa kidogo kidogo. Lakini utafute angalau kwa nyumba uwe una kaa pale, sio tuna kila siku tunatoa hela mfukoni, ni uwe na kanyumba kako. Kwa ndio. Sasa nifikiri ile nyumba aliyekuwa anakaa pale kanisani, nifikia kwa kumbe alikodi. Ndio hivyo bwana.
Ulimpa kama zawadi.
Milioni 5.
Ila 10 nisema bwana, hii unanitafuta kidogo kidogo, lakini unamtafuta kidogo kidogo, hii milioni 10 utafute ukauanza kadogo, uwe na nyumba yako. Tusiwe tunatoa kanisani si malipo nini, si mna kodi ya nyumba si ilikuwa ndio hivyo.
Kwa hiyo hii milioni 10 ambayo ulimpa kuwekea,
Alikuwa analisha kidogo kidogo.
ulimkopesha,
Saa arejeshi.
tuelezee hapo hii milioni 10 iliendaje kwake?
Nilimpa na ile milioni 15.
Mimi nilichotaka kujua, hii milioni 10 ilikuwa ni mkopo yeye kuwazima au ili mpaka inatoka kwako ilikuwa ni kwa
Kwa maana kwamba ulimkopesha.
Aliazima.
aliazima na akiahidi kwamba atairudisha baada ya muda gani?
Kweli ilikuwa kidogo kidogo kama milioni 2 akipata arudishe. Mimi ni muamini kwa sababu alikuwa ni nabii wa kanisa hili. Mimi ni muamini bwana. Ndio hivyo bwana. Kwa jumla yote ndio ikawa 34.
Polisi sasa wanasemaje baada ya hicho sasa ambacho mlipofikia hatua hiyo? Nini neno la mwisho la jeshi la polisi?
Mwisho kwa kweli walisema kama wewe umekubali umechukua hela yote 34 ya mzee huyu, tunaomba basi urudishe angalau nusu, nyingine utalipa kidogo kidogo. Yeye akawa ni kama napika chenga chenga. Basi ni chenga chenga bana, vipi mnaurudisha? Mimi labda nitafute milioni 1. Akasema si nataka nusu. Mbona tutatupa shida? Milioni 1 Samia.
Baada ya kutoka polisi, shauri hili linaendelea polisi au polisi waliwapa maelezo gani ambayo mnaendelea nayo mpaka sasa, au swala hili walishauri polisi kufikishwa mahakamani na nini ambacho kinaendelea sasa?
Ni kweli jana nilikuwa nimeenda, waniita wale polisi. Maana jamaa wanaambia atoe milioni angalau 5 hivi, lakini yeye anasema labda milioni 1 nitajaribu, lakini nayo haionekani. Basi akatoka nje. Baada ya hapo aniita mimi na jamaa mmoja tukae, wakasema bwana, sasa twende kule uliko uzi wa nyumba ile. Kweli tulienda na wale polisi, nikaonyesha, wakaangalia, basi tukarudi. Basi mimi wakasema nenda nyumbani ushadi tutaendelea kutaarifu kama uje au vipi. Lakini kwa sababu jamaa ni mtu anapika pika chenga alipi hii hela, basi hili jada tunaanza tutapeleka wilayani mahakamani, yani
Kwa maana hiyo sasa mpaka sasa jalada bado halijafika mahakamani.
halijafika kweli, maana bado anafanya upelelezi.
Nyumba ambayo alikuonyesha Makambako ya kununua, baada ya kuiona na mlishafikia mwafaka kwenda kukubaliana kuichukua, au mwenye nyumba ambaye mlikutana naye kwa ajili ya nyumba hiyo, nini ambacho anakizungumza mpaka sasa?
Huyu mwenye nyumba ye mwenyewe akasema yupo Dar es Salaam. Nikasema aje tuone mimi kwa ana kwa ana hivi ili nichukue nyumba hiyo. Ikaonekana kama dana fulani hivi. Kwa hiyo mpaka saizi polisi ndio wanaendelea na uchunguzi.
Wewe unavyoona huyu mchungaji ni tapeli au unaona nini kwenye jambo hili?
Ni tapeli huyu bwana, sio nabii, ni kama tapeli huyu bwana.
Kanisa lake lina waumini wangapi?
Kwa kweli wanabadilika mara 35 mara wawe 60, wanabadilika badilika.
Na wewe ulikuwa na kutoka hapa Itunduma mpaka Makambako ni pana umbali kidogo. Ulikuwa una kwenda ibadani Makambako mara ngapi kwa wiki, na labda ulikuwa unatumia usafiri gani kila wakati ili kufika Makambako?
Kwa kweli nilikuwa naenda Jumapili tu, na nilikuwa naenda kwa sababu mguu wangu umepata nafuu, natembea sasa. Nilikuwa siwezi kabisa. Hafu hata mkono Ulikuwa hauna kazi. Viungo vingine safi, lakini mkondo si ni nini sijui.
Lakini licha ya hayo yote ambayo yametokea kwenye masuala ya kifedha, kwenye afya yako umeimarika. Je, kuna dawa zozote zingine ulikuwa unatumia kabla ya maombezi yake ambayo alikuwa anayafanya kwako?
Ni kweli nilikuwa natumia za Ikonda, za Mkodechi, za hapa Kibena, za Ikeru, hapa Sovi, wote wanaelewa. Ndio hivyo
Yeye kama nabii alikwambia ugonjwa wako umesababishwa na nini?
bwana.
Yeye nabii wakati anakuombea hakukwambia labda kwamba ugonjwa wako umesababishwa na kitu fulani?
Alisema
Alisema umesababishwa na nini? Pengine ndio njia aliyokuwa anatumia labda kuhadaa ili aweze kupata hizo fedha. Yeye alikwambia ugonjwa umesababishwa na nini?
ni kama hapa hapa nyumbani,
Kwa maana ya
yani ni kama mwanamke wangu ana namna fulani.
Ambaye mama sasa hayupo hapa.
Ndio
Kwa nini aliamua kusema hilo?
bwana. Sio kweli, kwa sababu mimi niamini nabii. Na yule mama kuondoka si kitu gani kilimfanya hivi. Kama mnavyoona mimi nakaa peke yangu tu. Alikimbia huyu mama.
Ambapo mkeo alikimbia lini na alikimbia akiwa na watoto au alikimbia akiwa peke yake?
Kwa kweli huyu mama alikimbia 2024 mwezi wa pili. Muda huo alikimbia kumbe na mtoto mwingine alizaa naye nyumbani. Ndio alikuwa anaishi naye huko. Hao wengine watoto hao wengine walikuwa bweni, sorry kule primary school. Sorry secondary school. Na
wewe
Kwa maana hiyo sasa nabii jambo alilokuwa amelisema kwako ni kwamba huenda changamoto ulionayo inatokana na mama uliokuwa naye hapa nyumbani.
ndio.
kwa namna gani yeye anaweza kukwambia hivyo? Wewe ukimsikiliza nabii, ukiangalia mwenendo wa mama nyumbani, unaona kama neno hilo lilikuwa na ukweli wowote labda?
Mimi kwa kweli hilo neno naona la ukweli kabisa. Na ndio maana huyu mama aliniacha peke anitege tukimbia.
Kwa hiyo pia wewe unaamini kwamba mke wako aliyekukimbia anakuloga kwa maana ya kile ambacho nabii alikutabiria au alikiona kwako.
Ni kweli nabii alikiona bwana, ni kweli.
Kwenye Biblia kunasema kwamba nyakati za mwisho zitakapofika kutaibuka manabii wa uongo wengi, na hao wataaminika sana. Wewe unaonaje neno hili la Biblia, na hasa ukilinganisha na mkasa ambao umekukuta?
No, ni kweli kabisa. Na sadiki ni kweli kabisa.
Kwa vipi?
Kwa sababu aliyekuwa anasema huyu nabii amenitapeli mimi. Kama kweli ni nabii wa Yesu kweli anafuata neno, hangeweza kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo mimi nasadiki ni kweli huyu ni tapeli.
Jambo hili ambalo limepelekea wewe kufikia hatua hii ya kutapeliwa fedha hizi lina muda gani tangu lianze kwako?
Ni hata mwezi haujaisha. 24 Pasaka ilikuwa lini? Ni kama juma lililopita tu, ni kama mwezi haujaisha. Ila 10,000, milioni 10 si kweli, ni nyuma huko.
Milioni 34 ni kubwa sana. Wewe ulizipata wapi?
Kwa kweli bwana hela hata mimi mwenyewe sikutegemea, ni elimu tu. Kwa kweli nionea huruma ndio nipa kama kina mgongo. Singepata hela hizi kweli, ni kina mgongo changu.
Kiinua mgongo ulipata lini na ulipata kiasi gani?
Tangu mwaka jana mwezi wa 4 2024 nilipata kama milioni 22 hivi. Na alinitabiria yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa sina habari, nilikuwa tabani, yeye mwenyewe alisema. Na ndio alivyoanza nipe Milioni 15 hiyo. Ni hicho hicho.
Kwa hiyo hapo nyuma yeye mwenyewe aliwahi kukutabiria kwamba kiinua mgongo chako ipo siku kitatoka.
Kwa kweli yasema ila siku niyo tu ananitamkia hivyo.
Kwamba
Sema nikaangalie kuna we una hela milioni 22 zinatoka.
Mwanzo ulikuwa hujui kama kuna milioni 60 kwenye akaunti yako.
Nilikuwa sijui kabisa, nilikuwa tabani kabisa.
kwa ulivyoenda benki ukazikuta fedha zipo. Sasa ulijuaje kama ni za kiinua mgongo?
Kwa sababu sina amenitabia sema bwana wewe 62 milioni 22 ni kuna mgongo utapata. Ndio.
Kabla ulienda kumwambia kwamba labda kuna fedha zako unazifuatilia serikalini,
Hamna, sijamwambia.
yeye alijuaje?
Sielewi. Na ndio hapo nikaamini kwamba kweli huyu mtu anasema kweli.
Na kwa katika milioni 62 ulizozikuta benki, milioni 34 zimeelekea kwake. Mpaka sasa hivi unazo shilingi ngapi kwenye hela zako ambazo ziliingia kama kiinua mgongo?
Sijakuelewa vizuri.
Ni kwamba katika hiyo fedha ambayo ya kiinua mgongo ambayo imepatia, ambayo ipo kwenye akaunti yako, tayari milioni 34 imechukuliwa.
Ilikuwa milioni 62.
Ilikuwa milioni 62.
Nikatoa milioni 15.
Na baadaye ukampa milioni 10,
Hiyo hiyo 15 zinabaki ngapi? 40. Sina kitu. Hebu toa.
Okay.
62 ukitoa na 15.
baki 40
Sawa, katika
Ndio nikanunua nyumba hiyo 25, milioni 25.
maana yake sasa mpaka sasa huna nyumba Njombe mjini, huna nyumba Makambako.
Ndiyo maana yake hiyo.
na benki hauna pesa.
Hamna. Kwa sababu hizo wanatoa kama nusu mshahara hivi kwa kwangu mimi. Nao nilikopa kwa kumalizia kwa rabati nyumba ya Njombe. Naona.
Kitu gani wewe umepata funzo hili unaweza kuambia wananchi, watu wanaokutazama, ndugu, jamaa na marafiki, unaweza kuambia kama angalizo kwenye eneo hilo ambalo wewe mwenyewe umekiri kwamba ni kweli kama ambavyo andiko linasema nyakati za mwisho watakuja manabii wa uongo nao wataaminika sana. Kipi unawaambia wananchi wanaokutazama?
Kwa kweli nasema jamani, hilo neno limesema lina ukweli kabisa. Kweli watakuja matapeli, nabii wa uongo ndio hawa, wakina Alfa Ibrahimu ndio hawa. Kwa hiyo jamani, mimi natoa pendekezo kwamba jamani, unapoenda kusali angalia sana ulikotoka. Hawa wapo.
Na hali ya afya yako kwa sasa inaendeleaje? Baada sasa ya kuona sasa fedha hii imeshachukuliwa, lakini pia kutokana na hali yangu ya afya unaendeleaje kwa sasa?
Kwa kweli naendelea vizuri kidogo, kwa sababu mguu wangu umeunga, lakini ngaje bado mishipa haijanyoka vizuri.
Unaiambiaje sasa mamlaka na serikali kuhusiana na hili ambalo limetokea?
Mimi naambia, nasema tu hawa nabii bwana, hawa kweli wa uongo, nabii wowote makazi yote sasa hivi sina imani. Kwa hiyo wakae tu kule walikobatizwa basi, wasiamini hawa nabii wote ni uongo hawa.
Upo tayari kwenda kusimama naye mahakamani?
Mimi nipo tayari, kama polisi watakavyosema nitaangalia wenyewe.
Wewe usingetamani shauri hili liende mahakamani?
Kama yeye Bi Alfa angekubali kulipa nusu, mimi nilikuwa sina shida. Maana mimi bwana nataka pesa nisaidie katika ugonjwa wangu na familia nyingine na watoto kama. Lakini kama yeye anabisha anapiga chenga, basi najua huyu alikuwa ni mtu wa kuniua mimi basi.
Ungetamani kwamba serikali ichukue hatua zipi kwa huyu nabii?
Yani naomba bwana serikali kweli mchukulie hatua Mpaka aseme mitandao yao yote ipatikane, aseme vizuri.
Na sawa, kanisa lake lina kwa Makambako unasema linapatikana eneo gani?
Ndipo pale daladala linaonekana chini hapo hapo.
Linaitwaje?
Yeye alikuwa anaita Alfa Ibrahimu, kanisa la milima ni mlima utukufu.
Mlima wa Utukufu. Labda na wewe una ili tulikuwa tujalizungumza, una familia lakini kama hauna familia, kama unayo familia, una familia ya watoto wangapi? Lakini pia utatueleza unaishi nayo kwa sasa au
Familia kwa kweli, familia yote nilikuwa na wasichana wapo 6, wanaume wa 3.
ndio?
Kweli hawa wanawake wote wameolewa. Mwingine yupo Chunya huko Makorosi, mwingine yupo Tunduma huko, naona sana kana mdogo wake mwingine yupo Tunduma.
Kwa ujumla una watoto wangapi?
9 pamoja na huyu mama aliyekimbia.
Na wakati changamoto hii imetokea kwako ya kutapeliwa hizi fedha, kuna ndugu yoyote ambaye umemweleza, na baada ya kueleza nini ambacho wanasema ndugu kuhusiana na hili?
Ni kweli nilimwambia mdogo wangu, akasema kwa swala hili bwana nashindwa. Sawa kaka, una nyumba hizi za nini, unge pesa ingekaa tu. Sana sema bwana, mimi sio bwana, niona niwekeze nyumba. Basi ndio hivyo.
Hakuna ndugu mwingine yoyote ambaye umemtaarifu kuhusiana na sakata hili?
Mwingine ni huyo tu kijana yule Eric ambaye nyumba ile wanafanya mnada tena.
Wanafanya mnada nyumba ipi, ni ya nani?
Ilikuwa ya kwangu. Sawa jamaa sio mpata taarifa kwamba kuna polisi waliangalia ndio wanafanya mnada.
Kwa nini inafanywa mnada?
Sielewi.
Ni nyumba ipi labda utuelezee
Ile ya Makambo niliyonunua mimi.
ambayo ulimpa hela nabii? Kwa ni kweli kwamba nabii alinunua ile nyumba?
Ayo nilikuwa nangoja mtu wa darasa mwenye nyumba. Sasa si ni mpa hapa ile.
Lakini sasa umesikia inafanywa, mnapigwa mnada nyumba hii.
Sasa
Ameniambia yule dogo yule Eric. Na ndio amesema uje, nikasema bwana sasa na wakeni takuja labda kesho.
wewe unavyofikiri kwamba ile nyumba nabii alilipa pesa akainunua au hakuinunua na pesa amefanyia mambo yake? Hiyo nyumba ambayo unasema inapigwa mnada leo,
Nasikia bwana alitoa pesa si 19 si nyingine nitafute mimi eti. Ndio maisha yule jamaa yule barabarani pale
kama ni kweli kuna pesa mmiliki wa ile nyumba alipewa,
alipewa. Kwa hiyo ilibaki milioni kati ya 24 ngapi si?
Kwa alitoa milioni 19.
baki milioni 6.
Hiyo nije nitafute mimi huko. Sasa ndio nikawa nashangaa hapa nitafuta mimi ya nini tena?
Ulipata dokumenti zote ambazo zinaonyesha kwamba hii ni nyumba yako, kwa sababu tayari ulilipa gharama nusu. Maanake kuna labda hati ya nyumba ulipewa, kielelezo chochote ambacho unaweza kusema hii ni nyumba yako.
Kwa kweli sikupata. Ndio nitegemea siku ya pili hiyo akamilishe huyu awe na mke wake na watoto, wahakikishe nyumba hiyo ni yake kweli. Ilikuwa ndio hivyo.